Mtazamaji, na familia za vijana waliofariki katika maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 zingali zinadai haki kwa wapendwa wao.
Naam, zaidi ya mwezi mmoja tangu wazikwe, familia ya Evans Kiratu Karobia na Ibrahim Kamau Wanjiku zinadai kutamaushwa na jinsi uchunguzi unavyofanyika.
Na jamaa hao wanadai kuwa hakuna hatua zozote muhimu ambazo zimechukuliwa na idara ya upelelezi zitakazoweza kujibu maswali yao kuhusu hatma ya wana wao.
Naam, Serfine Achieng’ Ouma na maelezo zaidi.
Eneo la Karambaini katika kaunti ya Kiambu, biwi la simanzi lingali limegubika boma hili. Ni takriban mwezi mmoja tangu Hannah Wanjiru amzike mwanawe Evans Kiratu Karobia. Ananielekeza kwenye kaburi lake kifungua mimba wake aliyefariki wakati wa maandamano tarehe 20 mwezi Juni. Inaarifiwa kuwa Evans alisaidiwa na msamaria mwema aliyempeleka hospitalini alipomsikia akilia kutokana na maumivu ya kugongwa na kitoa machozi kwenye sehemu zake za siri.
Kifo cha Evans kilinipata kwa njia ingine mbaya sana.
Kulingana na familia hii, Evans alifikishwa hospitalini akiwa hai, ila swali waliloachwa nalo ni kwa nini walipewa ripoti kinzani.
Wakisema walichukua Evans aliletwa akiwa ameaga, of which it's a lie, cause a good Samaritan alichukua video za Evans na juu niko nazo, unaweza hata ona huko ni hospitali Kenyatta, akiwa kwa ile kitanda akianza akilia hapo na uchungu. So alipokelewa akiwa uhai, na ndio ninasema the Good Samaritan hata akitoka huko saa ile alitoka, saa yenye walianza kumshughulikia bado alimwacha akiwa uhai. So Evans hakufika Kenyatta akiwa ameaga, aliaga akiwa huko.
Kifo cha mwana wao aliyefuzu kama fundi bomba kimesitisha ndoto yake ya kufurahia maisha ya halafu. Safari ya kutafuta haki, mamake akisema haijakuwa rahisi.
Mambo ya kutafuta justice tunaendelea, though inaleta ugumu na tunapelekwa kando kando, sababu the other day walitangaza hakuna mtu ameenda kuandikisha kama witness, na yule mwenye alipeleka Evans hospitali alijitokeza. Hata wakati nilienda mimi kuandika huko Central statement yangu, nilipata kumbe yeye ndiye alinitangulia, alikuwa ameshaandika yake. Lakini hiyo yote ni kama inadidimia sababu tunaambiwa hakuna mtu amejitokeza. While mimi najua tumejitokeza.
Familia ya Evans ilikuwa miongoni mwa waathiriwa walioshiriki katika maandamano ya amani kuadhimisha mwezi mmoja tangu wanao wauawe kinyama.
Sasa tunaona ni kama wanataka kutunyima hiyo justice vile sasa hata ukienda hata hiyo petition hatukupeleka. Walituvamia wakafanya mambo mbaya sana. Live bullets hizo vikonde zilianguka kando yangu mbili mpaka nikalala chini, ndio sasa wakaweza kunishika na kunipeleka ndani. Sisi hatufuati pesa sana, tunafuata justice na waache kuua watoto wetu.
Na katika mtaa wa Biafra mtaani Eastleigh jijini Nairobi, Edith Wanjiku angali anamwomboleza mwanawe mwenye umri wa miaka 19. Familia hii inasema kuwa marehemu Ibrahim Kamau Wanjiku aliuawa kwa kupigwa risasi akiwa miongoni mwa kundi la waandamanaji waliovamia majengo ya bunge kupinga kupitishwa kwa mswada wa fedha wa mwaka 2024.
Sasa ndiye alifikisha mwezi tangu akufe. Leo ni mwezi mzima na siku mbili. Unaona? Vitu zinakuwa tu different sababu kama saizi nikipita hivi kwa barabara nione mtu wa pikipiki sababu alikuwa anapenda kuvaa leather jacket. Yaani nikimwona naona tu ni kama yeye nimemuona. Unaona? Yaani naona yani bado si believe kama yani alishaenda. Yani bado ni kama nita take time bado kubelieve kama ni mtu bado hayuko. Unaona?
Kukosekana kwa risasi mbili zinazoaminika kusababisha mauti ya Ibrahim kimemwacha na maswali bila majibu.
Mtu wangu alikuwa amevaa scarf kwa shingo. Unaona? Na hiyo scarf mpaka uitoe hivi na juu ama uikate. Mimi nikienda city, kitu ya kwanza sikumpata na hizo bullet, sikumpata na hiyo scarf, walipeleka wapi? Kumaanisha unapata watoto wengi wenye wako pale.
Anaelezea pia wasiwasi alionao kuhusu alivyotarajiwa kuandikisha ripoti kwa polisi.
Ndio nafanya niandikishe statement IPOA, But kitu yenye lawyer alikuwa akini advise, kama yeye hayuko na wanipatie copy, wanaweza edit hiyo statement yenye mimi nimeandikisha. So ni vizuri nipewe statement ile kitu mimi nimesema kwa mdomo yangu, nisome nikiwa hapo, nikuwe na copy na wao wabaki na copy yao, sababu mara mingi unapata ile statement umeandikisha, hata kama ni kotini unapata si hiyo, wamesha edit vitu zao, na hiyo ndio statement yenye wanakuletea kotini.
Licha ya haya yote, kilio chake cha haki kinazidi kuongezeka, kilio cha mama anayeelewa uchungu wa kumpoteza kifungua mimba wake ambaye alikuwa nguzo ya familia yake. Serfine Achieng’ Ouma, Runinga ya Citizen.